Karibuni jamani, karibuni. Karibu wageni jamani. Hey, karibuni sana jamani. Karibu sana, kae, karibu kae. Karibu, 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 karibu. Karibu jamani. Shemeji yuko wapi sasa?
Ameenda kumfuatilia mwizi.
Mwizi?
Alimpola begi wakati huyu anakuja njiani.
Ha?
Cha kufanya wewe hapo ni kumwandalia mgeni na kitu chochote kile. Mimi nikamfuatilie Mbwela huko juu.
Sasa unajua kaenda wapi?
Mimi najua huyu atakuwa ni mtoto wa Jope au Finyu.
Ha?
Ngoja mimi nikaangalie kule juu kule.
Hebu wewe haraka sana maana watoto wajepo wa nini wakorofi mno sio kamfanyia fujo.
Sasa acha mimi nenda huko juu nikamwangalie huko.
Hebu haya sawa.
Basi mwangalie basi.
Haya sawa, haina shida. Karibu moya. Huko. Cheza.
Oya. Wako wapi?
Oh, vipi kaka? Eh?
Yuko wapi wewe?
Ah, nini kwani? Nini? Eh?
Mwanangu amenotea.
Nani kwani?
Yaani wale jamaa mimi nishasoma.
Hebu nyumbani kwanza. Pole sana ndugu yangu.
Huku.
Oe, leta begi hapo.
Ah, mwanangu sio kama hivyo mshikaji wangu bwana. Mali tumepiga wote kwa mimi kuna kubembelea kwa nini unakupigia zeze mwanangu?
Oe, sasa baliza umesikia? Mzigo ukuhusu ujue.
Mchongo au nusu vipi mwanangu? Wote habari kama hizo mshikaji wangu.
Oe.
Mi begi sikupi bwana, habari gani tunaleteana kama hizo? Mwanangu, habari gani tunaleteana kama hizo mwanangu?
Leta lo begi.
Mi begi sikupi, habari gani? Mimi nimepiga mishe.
Oe. Leta lo begi.
Oh mwanangu, sio kama hivyo mshikaji wangu. Utachukuaje mali peke yako mwanangu?
Kwa unasemaje?
Mali tupige wote afu unakuwa mwenyewe na kuweza na kila kitu poa tu mwanangu.
Eh?
Habari gani?
Afu wewe. Unasemaje?
Sio kama hivyo mwanangu, zikani mzigo tumepiga wote afu unaondoka na peke yako.
Sikia wewe mali ya kuhusu mwanangu, mbona kama hivyo?
Mali ni uso wapi mshikaji? Yonge ni ua kule mwanangu. Kwa sababu gani?
Hizi issue za watu mwana.
Oya mwanangu we. Oya batwe. Kausha basi mshikaji wangu. Mali si nimekuachia mwanangu.
Sasa mbona chonga chonga sasa?
Sio kama nachonga lakini mwanangu poa tu, poa tu fresh.
Kwa nini sasa? Unajua hizi dizi imetokea wapi hizi?
Baridi mwanangu sio kesi.
Jiangalie.
Niua.
Fina, kula ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Nakula Gladi, lakini mume wangu muda unazidi kwenda, hata sijui ana hali gani.
Gladi, usijali. Kula, mimi naamini Mungu yupo atamsaidia.
Vipi mume wangu, mbona uko hivyo?
Ah, kawaida tu mke wangu. Nijaribu kupambana lakini begi nimelikosa, ameondoka nalo.
Mume wangu, kurudi kwako tu salama ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sawa.
Roho yangu inaniuma sana. Vijana wa kitongoji hiki wanatutia aibu.
Ni jambo la kawaida tu mbona. Watu wanaibiwa mamilioni. Halafu na bado wanaendelea kuishi tu. Haina haja ya kuumiza kichwa wala nini.
Mume wangu, usichukulie kirahisi hivyo kwa sababu haijakukuta.
Mai, hebu achana na hizo mada. Hapa kikubwa tushukuru Mungu kwamba wapo wazima. Hizo zingine watazitafuta tu. Sawa.
Najua unachokiwaza, lakini huu sio wakati wake. Isikukae sana akilini.
Siwezi kulisahau hili mke wangu. Nakumbuka kila kitu nilivyokuwa nikihangaika kuitafuta hii pesa. Alafu leo anakuja mtu anakuja tu kuzichukua kiurahisi rahisi. Roho inaniuma sana.
Nakumbuka kila kitu tulipokuwa tunajinyima, tunakula mchicha, maharage, kuzitafuta hizi pesa, lakini wewe unapanga hili, Mungu anapanga lake. Na kuamini mume wangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, kwa sababu hata kile ambacho tumekitafuta na hichi ambacho tunatoka kutafuta ni mimi na wewe.
Niambie chochote.
Odi odi odi.
Karibu.
Ah, sana hapa.
Sawa, vipi hali?
Ah, kwema tu. Naona mnapanga panga wenyewe.
Mtu anapanga panga mamako katimua timua hapa kaondoka. Kunitafutia kazi tu mwezie.
Na ameenda wapi?
Kaenda shamba utampata hapa saizi.
Ah. Mimi nilikuwa naenda zangu kwenye mihangaiko yangu hivi nikasema nipite hapo nije kuangalia.
Mimi nilivyokuona najua utanileta hata sambusa.
Ah, naye huja chakula kula tu.
Sasa sipo dakika sasa hivi nitadeka saa ngapi?
Haya bwana.
Subiri uji na miogo.
Nitachelewa bwana. Ngoja niende zangu hivi juu. Kama jioni kama nitafanikiwa kurudi sawa.
Haya, jioni nitakuta ugali na kisamvu. Mama yako atakwambia nini?
Haya bwana.
Kaka utaleta samaki?
Nikijaliwa kupata.
Ah, Mungu atakujalia.
Ah, inshallah.
Ah, baadaye.
Ila akija mama mwambie nilipita mara moja.
Ah.
Ah.
Fina, unajua mwizi ni mtumwa wa kujitegemea, hivyo hatakiwi kabisa kuishi na watu ambao ni Gladys, unajua sisi binadamu tumetofautiana sana. Kila mtu ana nafsi yake na Mungu aliumba watu kwa moja. Ni kweli unachokisema, lakini unarudisha sana maendeleo ya watu nyuma. Unajua hata siamini kitu chochote. Yaani nahisi kama ni ndoto vile. Tulikuwa tuna malengo makubwa wewe. Hivi milioni 3 Mtu achukue kwa rahisi kama hivi.
Sasa kwa nini mmeweka kwenye begi? Kwa nini msingeweka hata kwenye simu?
Milioni 3 tuweke kwenye simu. Makato ni makubwa.
Mambo.
Sawa.
Shikamoo.
Tena pia. Kwa tunatafuta hela watu wanazichezea mchana mchana.
Mama yetu hayo. Mambo.
Poa, niambie.
Safi mzima.
Safi shoga, umeadimika?
Nipo shoga yangu. Sasa nimeshuka na ugeni tena ndio maana sionekane kijiweni.
Mwenyewe nauona shoga.
Alafu niachie matokeo mwenzangu.
Hata usijali. Tekeo tu. Ila sana ufanye mambo mengi tena shoga, usiniletee. Eh?
Haya.
Acha.
Haya poa.
Bye.
Wenyewe mnaishi vizuri.
Suza kwanza. Yule jirani yetu shoga yangu.
Wenyewe mnaishi vizuri. Kila kitu mnashirikiana.
Basi ndio hivyo. Haya mazuri kabisa hapa tunapikia, tunafua.
Kiona tu anatisha maji mazuri, hana hata chumvi.
Eh?
Hana chumvi.
Kikaa utazoea. Yaani hapa. Yeah. Wewe.
Umeona yule? Yule ndo ananibeba pochi yangu.
Afina.
Haki ya Mungu wote mimi namkumbuka, ndo yeye amenibeba pochi yangu yule kule.
Ni kweli kabisa unamjua yule?
Simfananishi. Nakumbuka kila kitu. Ndo kumwambia.
Wewe utakuwa umemfananisha wewe.
Sijafananisha gani, mimi namjua yule.
Umemfananisha yule jamani. Yule. Hapana, hebu angalia vizuri pengine umemfananisha bwana. Eh?
Nashuhudia kila kitu. Sijamfananisha.
Wewe.
Ujue mpaka sasa hivi yani bado najiuliza yani. Hivi ni kweli ni wewe mtoto wa mjini kweli yani unapolwa na kipigo juu? Au nimekusahau mwanangu?
Unajua nini? Wakati mwingine unazidiwa. Haijalishi wewe nani na unatokea wapi. Mtu anakuotea tu.
Sawa, lakini ujue sio kwako wewe lakini.
Mume wangu, yule mwizi aliyotubia pochi nimemwona kule kisimani.
Wewe una uhakika?
Ndiyo, eti mimi naogopa.
Kweli.
Wewe mbona?
Kinifuatilia mwanangu kinikuta, mimi nakuchoma.
Unasemaje?
Nakuchoma mwanangu sababu wewe mwanangu toka mzigo ulipopata mwanangu umenizima kabisa.
Mimi sababu tumekubaliana kwamba nitakulinda kivyovyote. Kwa nini usimwambie chochote bwana?
Sasa kwa mwanangu mimi nilifanya msaada tu kwa ajili ya demu wako yule na yule mshikaji kasi siku na manyili kibao. Sasa mimi mwanangu mshinda kunizingatia mimi. Sasa mwanangu mimi nakuchoma.
Bato mbona unakuwa uko hivyo mwanangu, nimekwamba mimi na Ema tutalindana. Kwani sasa kwa nini wewe kwa nini kufanya hivyo?
Tuendana. Huo mzigo unao hapo.
Ah. Sikiza Bato. Jamaa kama ukimwambia ukweli nitakuzingua.
Mwanangu.
Umeelewa?
Mwanangu mimi yani kivyovyote mwanangu vile. Lakini nitamwambia tu.
Ah.
Yaani fresh tu mwanangu.
Unajiweza au sio? Wewe unaona niambiaje?
Fresh.
Vipi? Mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu mke wangu. Nimetoka kuporomoka huko kwenye miporomoko huko.
Maporomoko?
Usijali. Ni ajali tu, niko sawa.
Mume.
Kiukweli kaka, unachokifanya au unawafanya sio mazuri hata kidogo.
Sijua unamaanisha nini?
Tabia yako na mipango yako yote naijua, ila napoelekea itakuletea madhara.
Mipango gani? Huyu jamaa alikuwa mshikaji wangu kipindi yuko town mwanangu. Umeona? Sasa amenipanga. Kaniambia anataka kuja kijijini hapa kuja kufanya biashara, afanye pia na kilimo. Sasa mimi kwenye kumpanga panga hivi nikamwambia kwamba aandae kama milioni 3 hivi. Umeona? Na mimi akaniambia kuwa yani mzigo anao afu ni fresh tu yani anataka kuingia na wewe vijijini.
Kwa babu, yani hapo sopo, yani sopo kwa damu hata kidogo. Hapo tusiwaze damu. Kama vipi ni game chongo tujue tunafanya nini mwanangu?
Yaani usijali, wewe unajua mwanangu watoto wa mjini wale wajifanya wao ndo machino, yani wanajua ni kutoka huko mjini kijijini hapa nataka ni watambe, afu hawajui kwamba hapa kijijini kwenyewe kuna watoto wa mjini wenye hapa hapa kijijini.
Kwa hiyo mwanangu.
Yaani wapo afu wana uchungu na maisha vile vile. Mwanangu unajua mambo majanga yangu yale.
Ai mwanangu umesha kusoma mzee. Sasa kama vipi? Kwanza jamani anaingia lini?
Kesho, yani kesho natimba ni mapema tu.
Kwa mwanangu nafanyaje, tunamteka au?
Kwa kumteka. Usimteke maana. Yaani pale wewe cha kufanya ni kudili na ule mfuko tu uliokuwa nao. Umeona? Kwa sababu afu ananiambia pia anakuja na mke wake. Kwa hiyo mimi najua fika tu yani mzigo lazima utoka kwenye pochi la mwanamke. Yaani pale mwanamke pale ndio wakudili naye. Unakuwa ule mfuko anile kibati ndugu, lakini mwanangu jamaa mwenyewe sio mzembe. Yaani yuko makini yani.
Sasa tunaruka naye tu kama vipi mwanangu, safi tu yani.
Au sio? Wewe mimi na fresh, mimi nakuaminia.
Fresh tu yani.
Na sio hayo. Najua hadi ulivyompiga Bato. Yule ni rafiki yako, kumbuka, hutakiwa umfanyie hivyo hata kidogo.
Sasa wewe kinachokuuma ni nini hapo?
Mimi nakwambiaje, tabia yako mbaya itakuja kufika mwisho.
Hapo nisikilize. Nishakwambia masuala ya kufuatilia maisha yangu sitaki. Yaache.
Sasa nisipokuambia mimi atakwambia nani ukweli?
Mume wangu, kuna jambo nalihisi.
Jambo gani nahisi?
Shemeji Pido, kuna ukweli amemficha, maana wale wezi wote ni rafiki zake. Huwezi kitu hapa.
Hapa na mimi naweza nikahisi kitu. Nishaanza kupata picha kidogo.
Sasa we, hizo hasira zako hizo naomba usicontrol, sawa? Ufuatilie taratibu, lazima tupata mwafaka.
Sawa. Japokuwa haliingia akilini lakini
Au sio?
Samahani
Bila samani.
Habari yako dada?
Salama vipi hali?
Salama, kwema.
Kwema.
Hivi ni mwenyeji wa hichi kijiji?
Bila shaka.
Oh. Mimi nina shida na mtu mmoja hivi. Kijana mmoja anaitwa Zack.
Namfahamu ila nakaa mbali kidogo na maeneo haya. Ila ukienda maeneo ya sokoni kumuulizia na imani utampata. Vipi? Kwema lakini?
Ah, kwema tu. Kwema, haina shida. Basi sawa, asante.
Ila mimi nakufahamu.
Unanifahamu mimi?
Si rafiki yake kaka Pido wewe?
Ndio.
Mimi dada yake mara ushanisahau.
Ah, labda muda umeshaenda. Lakini ni kweli mimi ni rafiki yake na Pido na niko hapa nilipofikia kijijini, nimefikia nyumbani kwake pia.
Ah, mimi hadi ujio wako naujua.
Sawa, asante, nashukuru.
Ah, ukienda hapo ukimuulizia utampata.
Ah, sawa, asante.
Twende.
Unanikumbuka?
Wewe ujue alichonifanyia yule, sawa? Wewe sikia mwanangu. Wewe usiondoka na begi langu. Umeondoka na begi langu.
Sio mimi brother.
Niambie nani begi langu liko wapi? Liko wapi? Nitakuua sasa hivi. Nitakuua sasa hivi. Begi langu liko wapi?
Oh, mimi.
Ruka. Begi langu liko wapi? Nitakuua. Niache. Begi langu liko wapi? Nitakuua. Niache. Au unanidindia?
Sisi kitu chochote brother.
Wewe begi langu.
Twende nikupeleke brother.
Wapi? Twende.
Wabatwe. Zaki hapo mwanangu njoo.
Kwa hiyo issue ndio iko hivyo brother. Hata kama utanipiga ukaniumiza utakuwa unanionea bure. Rafiki yako ndio mchongo wote anaojua.
Sawa. Nimekuelewa na nimekuelewa. Ila umenifelisha sana. Lakini asante sana. Nitajua mimi nafanya nini. Kwa sababu bila yeye wewe usingeweza kufanya chochote.
Sasa angalia mshikaji wangu, habari gani unaleteana hivi mwanangu? Mzigo umekosa, mimi umenifumua siku zile, umenipiga mtaani kwangu. Alafu angalia mzigo wenyewe unakuja unaondoka kiboya boya. Wewe upumbavu mwanangu. Umenipiga bure siku zile kisa.
Wewe mtoto wa kiume mwanangu, sasa unakuwa unakaza mwanangu, sio kizaekeza kitu.
So wanakaza sasa Mungu, angalia ulivyofumuliwa mshikaji wangu. Mimi umenifumua malipo hapa hapa duniani mwanangu.
Hivi ni kweli ni wewe mtoto wa mjini kweli, yani unapolwa na kipigo juu? Au nimekusahau mwanangu?
Kumbe na wewe mnafiki kabisa. Nilikuwa sijui.
Lakini nimejua ukweli wote, rafiki yako Bato ameniambia. Kumbe wewe ndio umepanga mipango yote kwamba mimi nije ninyang'anywe pesa, si ndio? Eh? Umepanga mipango mimi niibiwe pesa zangu? Sasa nataka pesa zangu.
Kuna nini tena Mungu wangu jamani? Mungu wangu jamani. Shemeji. Shemeji. Mbona sumu wache? Shemeji.
Pesa zangu.
Bora basi jamani, nini tena? Mwache basi.
Oh bwana. Wewe alikuwa kusudio lako lakini mimi naomba unisamehe sana.
Mara nyingi sana nimeshakuonya. Achana na mke wangu. Ukutaka kusikia. Gharama nyingi sana nishapoteza juu ya yule mwanamke.
Sikia Shedi. Gladi nampenda sana Gladi yani. Tokea kitambo sana mimi niko naye yani. Kabla hata wewe hujamuoa yani. Na hilo analijua fika yani. Ah.
Unampenda mke wangu? Sikia sasa. Nakuachia yule mwanamke. Ila urudishe gharama zangu zote. Nakupa miezi. Usiporudisha najua nitakachokufanya. Umenielewa? Umeelewa? Yes, mimi.
Nahisi tumeshamalizana mimi na wewe. Naomba niishi kwa amani kabisa.
Hapa sina maneno na nyinyi. Kuweni huru. Ila sitopenda kuona Gladi akiwa anateseka akiwa mikononi mwako.
Kuhusu leo baza, wewe ondoa shaka yani. Jambo lote yani, mambo yote yani yapo kwenye mstari yani. Yaani wewe ondoa shaka kabisa yani.
Sawa.
Poa. Mimi nifanya vile kwa sababu niko nataka kuishi kwa amani na Gladi. Lakini alikuwa kusudio langu lakini hiyo. Ah.
Mbwela, inabidi tu msamehe.
Maana hajui atendalo wala madhara yake.
Shemeji. Shemeji, naomba unisamehe sana. Sikujua kama na mimi ni mmoja wapo kwenye hili. Naomba unisamehe sana.
Nilikuthamini sana na nikakufanya kama ndugu yangu. Nilikuamini pia, lakini hayo yote uliyapoteza. Haukutaka kabisa kuvipokea hivi. Ni bora ungeniambia mapema, ningejua jinsi gani ya kukusaidia kuliko misababisha vita vya waliokuwemo na wasiokuwemo. Lakini sawa, asante sana kwa yote ambayo umenifanyia.
Mbwa.
Fina, Fina, shemeji. Msiondoke bila kutupa msamaha wenu.
Naomba unisamehe. Unavyoondoka hivyo na kinyongo juu yangu, sitaweza kuishi kwa amani bwana. Msamaha wako ndio unafanya mimi niishi kwa amani. Naomba unisamehe.
Muishi kwa amani. Najua ulifanya haya yote kwa sababu ya kutetea penzi lako, ila sitoweza kuishi tena na wewe. Niache tu niende nikatafute maisha tena sehemu nyingine.